Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Diamond Platnumz kuimba kwamba amemisi Zuchu wake. Malo alikuwa anaimba na wimbo wake wa pipi nimemisi my baby, na Diamond Platnumz bwana akachukua mic akasema amemisi Zuchu wake. Maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi baada ya hii video kuwa imepostable, nadhani tuiangalie hapo.
Nimechoka kupiga honi, nimechoka kupiga. Imba sasa, imba live Diamond. Imba live. Live. Siku nyingi kwenda Move out away, nimechoka kupoteza. Nina siku nyingi kwenda home, I am missing my baby. Nimechoka kupiga honi, nimechoka kupiga. Imba sasa, imba live Diamond. Imba live. Live. Siku nyingi kwenda Move out away, nimechoka kupoteza. Nina siku nyingi kwenda home, I am missing my baby.
Huyu akaja akasema kwamba you are missing your artist, wow dude. Huyu akaja akasema pia kwamba kamisi Fantana wako huko Ghana na Lokole, wachana na msanii wako atulie. Anasema kwamba unatafuta kumtoa roho baada ya kutangaza dunia nzima huna girlfriend, ni msanii wako. Anasema such a big kwamba such a big devil. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio amwambie aanze kujipenda yeye mwenyewe sasa na sio kumpenda mtu mwenye anamdhalilisha kila uitwayo leo. Yaani mtu akiulizwa kuhusu girlfriend wake anasema Zuchu ni msanii wake tu. Yeye akiulizwa anasema eti ni mchumba wake. Tena anasema eti wana uchumba sugu, mpaka anatambia wanawake wenzie, kumbe naye ako na fungu la kuhesabiwa. Kwamba ako na fungu la kuhesabiwa. Anasema hapana, kwa kweli wanawake tujipende wenyewe. Alafu mwambie Zuchu ukiwa na mchumba maarufu, anasema usijitambe sana kwa wanawake wenzio. Ukiona cha mtu kwamba ukiona utakiona cha mtu juu mtu maarufu huwa ni wa kila mwanamke. Hapa alikuwa na maisha gani? Au ndo alikuwa anaonyesha kwamba utakiona cha mtema kuni? Anasema juu mtu maarufu ni wa kila mwanamke anayetamani, kwamba ni wa kila mwanamke anayemtamani. Anasema kwamba ndio maana unaona kina Beyonce, Rihanna hawajitapagi sana na wapenzi wao, maana wanajua michezo walionayo. Anasema kwamba hawa watu sio wa kuamini kabisa. Anasema akae kwa kutulia, bila hivyo atalia sana tena sana. Anasema kwamba na hakuna mahali atampeleka ama hakuna kitu atamfanya. Akaja akasema pia kwamba wewe nawe sasa hii yote unaandika nini? Si yeye huulizwa hapa Tanzania na anajibu kulingana na alivyoulizwa. Anasema kwamba unaonaga wale wakina Rihanna interview zao zote ama? Anasema kwamba anajitapa wapi ama hujui yeye ni msanii lazima achangamshe genge. Kwanza kwamba lini ulimuona anajitamba sana? Akasema pia kwamba anasemaje? Akasema pia kwamba nimeandika, anasema kwamba nani amekuuliza wewe hater wa Zuchu? Umepata chance ya kutype paragraph who said Zuchu was raped. Akasema pia kwamba nimekuandikia wewe fani wake mwenye mnamtetea hata akifanya ujinga. Wanaume wote kwamba mwanaume kwamba eti mwanaume watu mpaka akiongea kwa simu eti anaonesha watu. Anasahau wenzie walipita hapo na cha moto akakiona. Kwani yeye anajiona ana tofauti gani na wengine?
Anasema kama mnampenda kweli basi mwambieni ukweli. Anasema kwamba bwana hatambiwi. Anasema kwamba limemshuka sahihi, limemshuka maana anaona aibu hata wenye alikuwa akiwalingia wanamuonea huruma. Huyu akaja akaendelea kwa kusema kwamba sasa makasiriko huwa anayaleta ya nini mpaka anaandika maparagrafu marefu. Anasema siaendelee kuchangamsha watu kama mnavyosema nyie kwamba waga anachangamsha genge. Anasema kwamba lakini pia maana ukiweka vitu kwa mtandao huwa unakaribisha maoni ya watu tofauti tofauti, na kila mtu ana maoni yake kulingana na alivyoona mambo uliyoyaandika. Sasa mbona yeye ana paniki watu wakianza kujadili alichokisema ama kukiandika, si inamaanisha kimemuuma? Mimi mwenyewe ni fani wake Zuchu sana tu, lakini wakati mwingine ana overdo things, yani ana miemko ya kutaka kuonekana yeye ndio amemshikilia Diamond Platnumz kuwa Diamond hawezi kwenda popote, kumbe naye ako kwa foleni kama wengine. Wanawake tujipende jamani, ili kuepuka aibu kama hizi za kulazimisha mwanaume akuoe kwa lazima. Yakaja akasema kwamba kama wewe huoni ni wewe ndugu mtazamaji, maana kila mtu na macho yake na anavyoona mambo. Anasema kwamba anavyoona mambo ama vitu. So kama wewe huoni kuwa Zuchu anadhalilika, wengine tunaona. Anasema so kila mmoja abaki na mtazamo wake, usilazimishe tuone unavyoona wewe. Yakaja akasema Diamond mnafiki huyu jamani. Anasema Zuchu usituangushe mashabiki zako mpaka tujue msimamo wake. Yakaja akasema pia kwamba na hiki ndo huwa mnataka Zuchu asiwe na Diamond Platnumz, na huwa mnamshambulia sana Zuchu ili amwache Diamond Platnumz kisa. Anasema kisha akimwacha mnajitia kumsifia Zuchu na kumshambulia Diamond. Kamwe Zuchu hawezi achana na Diamond kisa nyie. Anasema kwamba hili halipo, bora mngeacha kufuatilia mambo yao, mkashabikia muziki wao. Yakaja anasema kwamba my darling, my darling, uwage unasoma vizuri comment kwa taarifa yako. Mimi ni Team Zuchu kindakindaki, ila sifurahishwi kuona kina Lokole wanavyomwataki Zuchu, alafu Diamond Platnumz anajifanya haoni mpaka Zuchu anapost Insta kutoa onyo kwa media. Wewe unaona iko sawa kweli? Simba lazima aambiwe kweli, asicheze na hisia za mtu. Haoni kina huoni kina Gigi alivyomwambia atoe tamko, aliongea tu kwamba aliongea au ufuatilii jambo. Huyu akasema kwamba hivyo nahisi sisi tulio timu Zuchu tunaweza jua zaidi undani wa kinachoendelea dhidi ya Zuchu na Diamond. Wao ndo wanajua, na isitoshe sisi tuna hemka kwa kuona tu hapa Insta, lakini bado ukweli halisi tunakuwa hatupo nao. Nachokiona mimi ni kwamba watu hawataki Zuchu awe na Diamond Platnumz na hawapendi kuona Diamond yupo na mahusiano yake mapya. Kisa tu hakumuoa Hamisa wala Tanasha na hata Zari na kawazalisha na wanatamani sasa Diamond Platnumz awe anakataliwa na kila mwanamke, ndo furaha yao. Anasema kwamba ukijiuliza sababu ya wao kutotaka Zuchu awe na Diamond Platnumz hawana majibu. Na ukiwauliza kama kweli Zuchu anachopitia huko kwenye familia zote, kwenye familia zao au ndoani kwao hakipo kwa kwamba, na ukiwauliza kweli Zuchu anachopitia huko kwenye familia zao au ndoani kwao hakipo kwa Zuchu, kwamba ndo kipya pia hawatakupa majibu ya moja kwa moja. Hapa mwishoni sijaandika nini.